Bana, leo katika pitapita zangu za kimitandao na Instagram nimekutana na trending moja inaendelea ya Pateni na kitu kimoja cha mahojiano ambayo anafanya interview, kuonekana kama ameshindwa kufanya interview, kujibu maswali, then presenter waka cancel interview. Nimeona watu wakiongea tofauti tofauti, wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea hichi, lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema kitu kimoja. Mimi kwa upande wangu mimi ningejibu yale maswali ambayo nilikuwa naulizwa, ningeyajibu kwa sababu azikuwa msanii ndo kama hivyo. Kuna mitego inakuwepo kwenye interview, inabidi uijibu, inabidi na wewe ujue namna fulani ya kucheza nayo. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya msanii pia. Kwa hiyo ilikuwa tu ni right nzuri ya kujibu kama unakuuliza bana, kwa sababu Pateni sasa hivi wewe ni inspiration, au sio? Ushakuwa msanii, kwa hiyo wewe ni inspiration. Kwa hiyo I mean kwamba presenter lengo lake lilikuwa ni kukuuliza bana kama labda unawezaje kufanya muziki pamoja na huku unasoma, labda ungemjibu tu bana 1 2 3 4 5, basi ingekuwa inspiration kwa watu ambao wanasikiliza interview kwa wakati huo au ambao wanatazama, kuliko kutokujibu na ikatokea ilitokea. Ndio maana kuna trend, kuna nini na nini. Lakini kitu kizuri kwa sababu as msanii lazima utrend kwa mazuri, kwa mabaya na everything. Upande wangu ningejibu tu na hata yote singetokea. Tungeendelea na mambo mengine kama kawaida. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kukiongeza hapo ni kwamba sisi ni binadamu, tunaishi maisha mengi sana, tunaishi vitu vingi, tunapitia vitu vingi. Unapendwa na Watanzania, Watanzania wanakupenda na kusupport sana, lakini usijaribu kumwachia mtu maumivu hata kama unaona kabisa ana msaada kwako, lakini tujitahidi basi hata kwenda sawa na kila mtu. As in mimi nasema ningejibu kwenye interview kwa sababu ni swali tu, kwa sababu pia Pateni uje kufanya interview, uje kuongelea maisha yako, uje kunini, na presenter sidhani kama ana uwezo wa angeweza labda mimi kitu ambacho kingenistua zaidi angeweza kuuliza kuhusiana na mahusiano yako, sijui mke, sijui watoto. Ni kitu ambacho kabisa unamuulizaje Pateni, lakini kukuuliza kwamba vipi kuhusu shule, vipi kuhusu nini, ni kitu ambacho tulikuwa unakijibu na kingekuwa tu sawa, kwa sababu wewe ni inspiration. Kuna watu ambao wanafanya mishemishe zao mtaani, lakini wana talent za kuimba, wanajiuliza sana nawezaje kumudu talent za kuimba huku na kunini na kufanya mishemishe zangu. So.